Mheshimiwa Raila Odinga na Rais William Ruto wameshindwa kuendesha serikali. Wameshindwa kuendesha serikali. Wanapigana na Gen Z, wanapigana na Gachagua. Sasa Gachagua mtu mdogo, mtu mdogo tu mwenye hata sio pia wa serikali anaumisha kichwa. Sasa mtu kama Gachagua surely wanapigana na yeye wa nini? Mwananchi tu wa kawaida. Saa hii wanapigana na Gen Z. Sasa ujue wanafikiria pombe ndio inalewesha Gen Z, wanakunywa pombe wanalewa, wanaenda kuandamana. Sasa wanasema Gen Z wangoja wafike miaka 21 ndio waanze kunywa pombe. Na hiyo wamefanya vizuri sana, hiyo wameimarisha afya, wataimarisha afya ya Gen Z wetu sana. Yeah. Na mimi nataka niambie Gen Z youths, vijana wa hapa Kenya wa kuanzia miaka 35 kurudi chini ndio wengi hapa Kenya, ni 70% ya population yote ya Kenya. Lakini angalia kama tukienda uchaguzi wa 2022, watu wenye walikuwa registered voters wa kupiga kura upande wa youth walikuwa 40%, imagine. Na sisi youth ndio inafaa mkuwe kitu kama 80% ama hata ikiwezekana hata 90%. Mkiregister hivyo kura, eh? Mkiregister hivyo kura, hata mwenyewe Rais William Ruto mwenyewe atajua vizuri kabisa 2027 anaenda nyumbani, kwa sababu ahadi mingi zilikuwa upande wa youth. Alafu sisi vijana wa bodaboda, barabara za tunatumia ni barabara mbaya, na kila siku sisi tunajua kila lita ya mafuta, ukienda petroli kununua mafuta weke kwa pikipiki, kila lita ya mafuta unalipa 75 shillings. Ukikunywa lita 2 hiyo ni 150 kila siku. Sasa angalau hata utulimie barabara, hata kama hawataweka mara, alafu wang'oe zile mawe kubwa kubwa kwa mabarabara zikuwe nzuri. Sio ndio ahadi tulikuwa tunataka? Si waendelee kufanya namna hiyo. Alafu ile mafuta iko Turkana wanachimba hiyo, walete mafuta washukishe bei, kwa sababu tuko na mafuta yetu hapa Turkana. Walete mafuta hii ahadi Mheshimiwa William Ruto alisema atashughulikia. Na tena mwenyewe mafuta alisema atashughulikia, kwa sababu mafuta haiwezi pita Kenya ende Uganda ikuwe bei ya chini na imepitia hapa Kenya.